Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yapo Kariakoo katika lile tukio ya yapo hapa leo katika ili iliyopatikana na wapo katika mitaa mbalimbali ya Kariakoo, kwa maana kwamba wakiwa katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu Kariakoo nzima kwa sasa hivi inatakiwa iwe chini ya uangalizi, kwa sababu kama ile hali imetokea basi kulikuwa labda hakuna ufuatiliaji kwa sababu ni jengo limeporomoka. Sasa hivi kuna ufuatiliaji wa hali ya juu, hata maeneo ya karibu na pale shughuli kidogo zimesimama maeneo karibu na lile jengo, bado kuna hali ya uchunguzi kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuwepo wa majengo mengine. Hii inaonyesha ni jinsi gani serikali ilivyo makini katika hili swala.
Naam, Juma Idi, tayari paredi la heshima linatolewa hapa. Hii ni paredi maalum kwa ajili ya kutoa heshima kwa miili ambayo inaingizwa sasa kwenye meza ambazo maalum kwa ajili ya kuweka majeneza haya na kutoa heshima ya mwisho.
Kwa miili.
Hii ni hali ya kuhuzunisha kweli kweli, Juma. Vilio vinatawala hapa kwa sababu tayari watu wanaona wapendwa wao ndo hao, miili ikiletwa hapa mbele. Kwa kweli hili ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo ambalo limebeba majonzi makubwa kweli kweli.
Hali inasikitisha.
I say,
Na miili hiyo hapo inaingia,
Ndio.
kama unavyoweza kusikia wengi wakianza kulia, na ni utamaduni wa Tanzania kushiriki kwa ukamilifu mambo kama haya ya kitaifa ya majanga.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ni kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo watu waliokuwepo hapa shikwa sana na huzuni. Nafikiri kina mama wanalia sana hapa.
Ndio. Ndio.
Ni kiukweli, yani unashindwa hata uelezee vipi.
Bila shaka yani, kama unavyozungumza tukio hili hata ukitafuta namna nzuri ya kulielezea linaweza likawa gumu kwa sababu ya majonzi ambayo wanayatoa watu, kwa majonzi ambayo wanayaonyesha watu.
Unashindwa kabisa.
Kwa kweli jambo hili linaumiza kweli. Jambo hili limeigusa jamii, limegusa ulimwengu. Vilio vinatawala hapa wapendwa, lakini mbaya zaidi ama tuseme namna ambayo huenda ikawa ni ya kuhuzunisha zaidi, wapendwa wengi walioondoka ni vijana.
Katika shughuli za kulijenga taifa, katika kukuza uchumi wa nchi yetu.
Ndio.
Sasa kilichotokea pale ni katika watu kukuza uchumi wa nchi yetu kwa maana ya kununua bidhaa, kuuza bidhaa.
Naam. Ndio.
Mbadilishano huu wa huduma unachangia pato la taifa.
Naam.
Na ndio maana ukiangalia mbali na majanga mengine ambayo huwa yanatokea kama sijui ya moto, sijui vyombo kuzama katika maji, lakini hili la Kariakoo kiukweli limegusa
Ndio. Ndio. Ndio.
kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kikubwa. Ni historia hii ni historia inaandikwa kwa Watanzania kushiriki kwa pamoja kiasi hichi.
Ndio. Naam.